Useme ni Bwana.
Tembea tembea, inama inama, zunguka zunguka, useme ni Bwana.
Haya, bariki yule jirani ambaye mko naye karibu. Bariki huyo jirani. Mubariki, mubariki mchana wa leo. Mubariki, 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 bariki huyo jirani yako. Mwambie amebarikiwa. Amebarikiwa mchini kule mashambani. Yeye ni mubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba. Baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie msalaba, msalaba. Baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa.
Heri ung'ang'anie.
My viewers, wherever you are watching, this is End Time Revelation Church Headquarters along Waiyaki Way, Sodom Stage. We have programs, services during the week, Tuesday and Thursday from 5 to 7 p.m., 5 p.m. to 7 p.m., evening services. And on Wednesdays, we have one-on-one guiding and counseling and prayers from 10:30 to 4 p.m. Make a date and come worship with us. And maybe you like to contact or communicate with us. The following contacts, the two contacts are below your TV. So you can SMS or you can call at your own time for more information. We are also found on YouTube by the name End Time Revelation Church Kangemi. I repeat, End Time Revelation Church Kangemi. Maybe you may not be able to catch up with the programs on TV. If you check in our YouTube, you will find the same time, you'll find the live stream, the preachings that are on TV, you'll find them on our YouTube. Please kindly subscribe and share and like, and God will bless you. And also, you can find us on Facebook, Pastor Ezekiel Andati, Pastor initials PST, Ezekiel Andati. You will find more preachings there, and God shall bless you. Now, I welcome you that you may kindly be with us as I share the word of God today, and the Lord will bless you in Jesus' name. Ningependa kwamba tugeuke nami katika kitabu cha Exodus ama Kutoka, the book of Exodus chapter number 14 from verse 1. Kitabu ni Kutoka 14 kuanzia mstari wake wa kwanza. Hapo ndipo unao ujumbe wa leo hii, lakini hasa mstari wake ni wa 13. Niruhusu nikaweze kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Nayo Biblia inasema kwamba Moses answered, "Don't be afraid, stand your ground and you will see what the Lord will do to save you today. We'll never see these Egyptians again." Kiswahili inasema kwamba Mose akawaambia Waisraeli, "Msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena." Praise the Lord. The topic today is fear not, stand still. Ambia yule aliye karibu nawe kwamba fear not, Stand still. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuzungumzia leo hii, maana katika dunia hii kunayo mambo ambayo uwe umeokoka uwe hujaokoka, mambo yanayoweza kusababisha mwanadamu kuwa na uoga. Nikiuliza mtu ni nini ambacho kwamba unaogopa, basi uko na sababu ya kuweza kuogopa. Wengine wanaogopa baba yao kufa, mama yao kufa, wengine wanaogopa kukosa kazi. Kuna kitu ambacho kwamba unaogopa. Lakini leo hii wewe ambaye kwamba katika imani unayenitazama na hata kunisikiza leo hii, nimekuja na ujumbe kwamba fear not, stand still. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiogope, simama imara. Ninakumbuka kitu fulani, nilikuwa mdogo na tulikuwa tumepelekwa mahali kujifundisha baiskeli. Sijaiona baiskeli kama hizo brake. Ukitaka kushika brake unarudisha hizo pedals nyuma, hiyo ndio brake. Na ndugu yangu mwenye anafuata amenishindia 3 years. Alikuwa mchokozi lakini alikuwa mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akachokoza kijana fulani, naye amebarikiwa na mwili mrefu. Wakati wa lunch time akaniambia kwamba huyu sita huyu ananichokoza. Sasa ile kitu ambacho nilikuwa nacho ndani mwangu, hata kama kuna kitu kinaniogopesha, courage. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ni mdogo hivi, kijana mwenyewe amebarikiwa na mwili, ukiangalia unaangalia hivi, namwambia mbona ulikuwa unachokoza ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. When you have courage and you have faith in the Lord, ukiwa na imani, when you have courage and you have faith in the Lord, kuna jinsi vile Mungu anaingilia na kujitukuza katika maisha. Courage. Kwa hivyo nikamwangalia, nikamwambia mbona ulikuwa unasumbua ndugu yangu? Alitetemeka.